Mradi wa ujenzi wa soko la kimataifa la mazao ya kilimo lililopo katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga unaotekelezwa na mkandarasi kampuni ya Kichina Chengdu Shenma International Limited ulioanza ujenzi wake na kutakiwa kukamilika ndani ya miezi 6 mwaka 2013 umekwama utekelezaji wake na hivyo kukwamisha dhamira ya serikali ya kuwapatia wakulima huduma ya soko la uhakika na la kisasa la mazao ya kilimo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Mkuu wa wilaya Kahama Fadhili Nkulu amefika katika jengo hilo la soko la kimataifa na kukagua maendeleo ya ujenzi huo unaotekelezwa na mkandarasi huyo kwa mkataba wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi na kushuhudia kusuasua kwa mradi huo licha ya serikali kumpatia mkandarasi huyo kiasi cha shilingi bilioni 1 kati ya shilingi bilioni 1.8 ya mkataba mzima wa mradi huo.
Huu mradi ulikuwa na thamani ya bilioni 1.8 na ulipaswa kukamilika ndani ya miezi 6. Kwa maana ulitakiwa kukamilika Disemba 2013. Serikali imeshalipa bilioni 1 kwa structure hii mnayoiona. Hadi kufikia 2014 certificate 4 zimeshalipwa. Mkandarasi huyu Cheng ambaye amechelewesha mradi huu kwa muda wote huu, Wizara ya Kilimo imchukulie hatua popote alipo, manake ametoroka na kutelekeza mradi huu. Achukuliwe hatua na kulipa gharama ambazo amesababishia serikali hasara katika mradi huu.
Shughuli za kiuchumi katika mji wa Kahama zinatokana na biashara za mazao ya kilimo na madini, ambapo kukamilika kwa soko hilo kutakuza biashara ya mazao.
Hapa ni kitovu cha biashara ya mchele na mpunga kutoka nchi mbalimbali. Kuna wanunuzi wanatoka Kongo, wanatoka Burundi, wanatoka Rwanda, wanatoka Uganda, wanatoka South Sudan, wanakuja hapa. Na nchi nzima kanda ya Ziwa, hiki ni kitovu cha zao hilo la mchele.
Kitu kilichosababisha mradi uchelewe ni changamoto zilizotokea. Mfano, kulikuwa na mabadiliko ya site ambayo involve watu consultant na watu wa Mwanza kubadilisha site location. Swali lingine lililojitokeza kwa ni ulipaji wa certificate zile kama za advance, kwa hiyo zilichelewa sana muda mrefu. Kwa ujumla malipo yalikuwa yakichelewa, chukua miezi miwili mitatu malipo yalikuwa yakichelewa hiyo.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.